Kila ambalo umeliona hapa au umesikia kwa masikio yako, sitaki ukamweleze mtu yoyote, na kama utakwenda kumweleza mtu ukipata madhara, usiseme kwamba ni mzee Kama.
Sawa mzee.
Uwe makini na hilo.
Sawa mzee.
Umenielewa?
Ndiyo.
Usigeuke nyuma mpaka tumefika nyumbani.
Sawa mzee.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote lakini
Ndugu yangu Miko, mimi naona nikuache hapa, nishuke bondeni na uende kwako, ila kiukweli kabisa msiba wa leo umenishangaza pakubwa sana. Yaani najiuliza pale makaburini, ni kweli tulikuwa tunazika au kulikuwa na mazingaombo?
Kaka Boba, mimi nakwambia wewe, mlango umekuokoa, mlango umekuokoa. Sisi ndo tumeingia mule ndani, mimi na ndugu yangu Kiduku, tulioyakuta huko, ndugu yangu, binadamu wa kawaida hawezi kuvumilia. Yaani yule marehemu ananuka kama kafa juzi, ananuka kama amekufa juzi. Alafu sasa cha kushangaza yule Binyamlali hata yani ile harufu kama isikii. Rafiki yangu, hapa kuna kitu ambacho mimi sijakielewa. Unajua bwana, kuna watu wana macho ya tatu, sisi hatuna macho ya roho, hatuna macho ya roho, hatuna ndugu yangu. Yani light tungekuwa na macho ya rohoni, kuna vitu vingi sana pale ungeviona, ila kutokana na kwamba sisi wenyewe tumebarikiwa kuwa binadamu wa kawaida, vingi tumeepuka navyo.
Kitu kipo ndugu yangu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kichwa kinaniuma vibaya mno tokea nilipofika pale makaburini pale tulipoanza kufanya taratibu ya kumzika yule. Kichwa kweli kinauma vibaya mno. Hadi ninavyoongea na wewe hivi, nataka niwahi nyumbani nikapumzike, maana siko sawa kabisa yani. Yaani mimi naijenga picha, naivuta picha ya mbao naweka ukutani, Ramadhani kama amefika, alafu sasa na Binyamlali anaendelea na heka zake zile. Sijui itakuwaje. Mimi naomba nikapumzike ndugu yangu.
Wewe unaenda kupumzika au unaenda kuendeleza ulioyaacha?
Na kweli kule si ni kupumzika, kule enda kutafuta vita.
Poa bana, baadaye ndugu yangu.
Haya, poa poa.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini.
Tumekukosea nini Mungu sisi? Baba, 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 tumekukosea nini Mungu sisi?
Hapana.
Eh, Mungu eh. Eh, Mungu eh. Wapi tulipokosea sisi? Wapi tulipokosea sisi Mungu? Wapi tulipokosea sisi Mungu eh?
Basi basi, hebu nyamazeni kwanza.
Nilikuwa na shida baba yenu, baba yenu nimefika. Kila jambo litakuwa sawa. Unaelewa nangu? Haya, tulieni hapo. Hebu nionyeshe chumba kile cha kwa marehemu.
Hiki hapa baba. Dada, jana tu tulikuwa tunacheka dada.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio.
Vipi hapo kwanza?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Kwema. Alafu leo mbona naona movement ya watu nyingi? Vipi, kuna nini? Kuna kikao kwa mniambie, si ndio?
Kwani unajua kama kuna msiba pale kwa kina Kibiriti?
Nani kafa?
Si nani cha usiku?
Yule cha usiku?
Ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa mshazika?
Ndo hapa ndo tumemaliza hapa kwenyewe hapa ndo tumetoka kuzika sio muda mrefu hapa.
Ila sikia. Nyie mwanangu mnanitenga, si ndio? Kwa mnataka mimi kijijini nionekane sifai kabisa.
Sasa tumekutengaje na
Sasa ingekuwa harusi ningesema labda kidogo mnaweza mseme sina mchango. Kwa hiyo msibani mzee nitashindwa hata kuchimba kaburi.
Si wenyewe tumeletewa taarifa kwamba kuna msiba. Sasa tungejuaje kwamba wewe hujui ndugu yangu? Sasa kaka, kosa langu mimi liko wapi Hashim? Mbona unataka kunitia lawama mimi tu ndugu yangu?
Kwa hiyo kosa hapo ulioni, si ndio?
Linaweza lika.
Kwa hiyo Kiduku anajua.
Kiduku alikuwa naye anajua.
Hata nyinyi mnachotafuta ni nini? Mnachotafuta ni vita. Na tutaonana wabaya kwenye kijiji. Hiki kijiji kitakuja kigeuke na nitakigeuza mimi hapa.
Unajua hizi taarifa za msiba waga zinakuja tu ghafla ndugu yangu. Hebu acha
ghafla wapi? Msiba umetokea lini?
Si ndio leo, si tumepata wote taarifa leo.
Na sasa hivi saa ngapi? Ina maana kwamba kuzika mmemaliza?
Kaka, pale msiba wenyewe hujaisha. Mpaka sasa hivi unaweza tu kaenda, hamna shida ndugu yangu. Mbona Hashimu unatakaga mambo hayo mengi?
Kwa shida hapo haionekani, si ndio? Sasa hicho ndio cha umuhimu. Sasa mimi hapa ngoja nikabadilishe kwanza nguo. Alafu nitajua naanzia wapi. Ila mnapoendelea mimi nitamaliza hivyo hivyo.
Kipande cha sanda. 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 Kipande cha sanda.
Jana tu dada. Mbona kama masiala Mungu.
Jamani, kwa elimu.
Hebu niambieni ilikuwaje?
Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda.
Shem, vipi?
Zima, vipi tulivyoacha huko?
Ah, salama.
Za makaburini.
Nashukuru Mungu. Kila kitu kimeenda sawa kabisa.
Ah, basi vizuri shemeji yangu.
Vipi huko? Kuna lolote?
Shemeji, kuna jipya.
Kuna mpya? Mpya gani tena?
Mzee kama sikaingia kijijini.
Mzee kama? Mzee kama huyu mzee kama?
Ndio mzee kama huyu huyu mzee kama unayemjua wewe.
Amefika muda huu?
Yaani mimi ndo nimetoka kumpokea na nimemwacha pale kwake.
Bana, sipati picha hii hali jinsi itakavyokuwa ya moto hapa kijijini. Kwa hiyo Bi Nyamlali alimkuta huko nyumbani kwa?
Binyamlali na watu wengine wote walikuwa wameshaondoka. Ngoja tusikize shem tuone mambo atakavyokuwa anaenda. Umenionea mbwembwe huko?
Mbombo nilikuwa naye yule msibani. Maana tumemaliza mazishi tukaongozana wote ila tukaachana njiani, kila mmoja akawa anaelekea na mwenendo wake.
Sawa sawa. Basi sawa shem.
Haya basi haina shida.
Basi mimi naenda.
Haya.
Haya.
Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda.
Odi shoga yangu, udugu.
Nakuja udugu wangu.
Haya udugu.
Subiria kuna kazi namalizia.
Haya udugu wangu nakusubiria.
Kipande cha sanda, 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 kipande cha sanda. No. Oh.
Mwenzio ndani nilikuwa na kazi, mama kuchelewesha nimekuja kuweka hapa. Haya, za huko toka kuachana msibani.
Salama.
Haya. Nipe habari.
Mume wangu na umalaya wake. Asopenda kutulia. Anapenda kuhangaika na visichana. Sio naona mimi mshangazi. Shoga yangu sema baba message kwenye simu ya mume wangu. We dada we. Shoga yangu iacha. Yaani hicho ndio kichonifanya nitoke mguu mosi mguu pili. Nikasema hapa ili jambo siwezi kulimaliza peke yangu. Nipate shoga yangu, udugu wangu Kidawa.
Wacha we, mimi na wewe ndo udugu wako.
Ahe. Halo.
Ikawaje mwenzangu?
Iweje? Iweje shoga yangu Kidawa? Tumezozana pale nikasema hapa hata haiwezekani. Nusu kidogo mangu nikalikoni. Nikasema hapa kachoropoka. Kuna meseji za wanawake ko. Si unajua shoga yangu mimi sijui kusoma. Ndio nimekuletea udugu wangu unisomee.
We, mie tena.
Hatari.
Hata. Haya.
Kinachoharibika.
Nipege nione hayo mambo jamani.
Baba, wiki nzima dada alikuwa anaumwa. Na tunamuuliza dada shida nini, hataki kusema. Anasema dogo zangu tu mimi naumwa na sijui naumwa nini. Dada tuambie basi wapi panauma, hataki kusema panauma wapi. Ninakuamkia leo baba. Dada Kisonoko kaniambia kachote maji mdogo wangu. Baba, nimeenda kisimani nimemwacha dada mzima tu anacheka na dada Kisonoko.
Ndio baba.
Narudi nakutana na haya baba. Dada hayupo. Hayupo, ameondoka dada, ameondoka, hayupo. Binti yako mkubwa ule mwacha hapa tulee sisi. Tumekuwa kama yatima baba. Baba, tumemkosea nini Mungu sisi? Kwa nini dada alifalala kalala mazima Mungu eh? Binti yako mkubwa ule mwachia kila kitu hapa baba, hayupo tena. Tutakuwa mgeni wa nani sisi baba?
Haya basi msilie, nimefika baba yenu, naomba mnyamaze, msilie, kila jambo litakuwa sawa, sababu mkilia hivyo tutawapa watu faida.
Tawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu, oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivyo? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza.